Nani? We nani unakaa nyumbani? We mtoto mwanamke au mzee? Umamake. We nani unakaa nyumbani eh? Wewe sio mwenzetu nini? Usudishe magari ya kuasha eh. Sasa kila siku tunakula.
Tunamtaka Tundu Lissu, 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 tunamtaka Tundu Lissu.
Baba Dar es Salaam baba.
E bwana, taarifa kwa sasa inayotufikia ni kuwa Diamond Platnumz, Zuchu na mama yake Diamond Platnumz, Mama Dangote na manager Diamond Platnumz Sallam SK na baadhi ya members 24 wa Wasafi wote wametoka nchi ya Tanzania na kuingia Kenya pale Mombasa kupitia Tanga Airport. Hii yote inatokana na kumsapoti Mama Samia Suluhu kwa campaign. Rais wa Tanzania Samia Suluhu pia habari inayotufikia ni kuwa hapo nchi ya Uganda na mtoto wake msichana hapo nchini ya Rwanda wote wametoroka nchi. Kipindi waandamanaji, maelfu ya waandamanaji wanaelekea Ikulu. Hii ni siku ya tatu maandamano, na madai ya waandamanaji wanadai matokeo ya uchaguzi yafutwe, katiba mpya, waliotekwa waachiliwe huru, tume huru ya uchaguzi na utawala wa haki. Hayo ni madai ya waandamanaji. Waandamanaji maelfu kutoka sehemu mbalimbali wanaingia pale Ikulu. Hii ni habari ambapo inatufikia. Ukumbuke pale nchini ya Tanzania network imekatwa. Watu wanatumia VPN ili waweze kusambaza video na baadhi ya vitu ambavyo vinaendelea pale nchini. Lakini nchi ya Tanzania sasa hivi ipo taabani, usalama hakuna, lakini jeshi pia imeingilia kati. Tumeona pale kwa video ambapo zinatambaa kwa mitandao ya kijamii, pale kwa maduka ya Kariakoo, Mbeya, manyumba zinachomeka, station zinachomeka, yani kila kitu sahii Tanzania kimesambaratika, mpenzi mtazamaji.
Unaona paa wamekaa tu wanaangalia wakati wote wanateketea. Unaona jamani, Kariakoo hiyo.
So mpenzi mtazamaji, hayo ni madai ya waandamanaji nchini ya Tanzania pale. Wanadai yani waliotekwa, waliowekwa ndani waachiliwe, na wanatangaza kuwa wanamtaka Tundu Lissu. Kumbuke Tundu Lissu ni mpinzani wa chama cha Chadema, ambapo asikizani na uongozi wa Samia Suluhu. Aliwekwa ndani kwa kesi ya uhaini, lakini wanasema kuwa wanamsingizia, wanamtaka achiwe huru. Ndio maana wananchi wanatamani kura irudiwe, lakini waachiliwe waliotekwa nyara na wawekwe huru, uchaguzi ufanye kwa amani. Lakini kinachozungumziwa sana kwa mitandao ya kijamii ni baadhi ya wananchi kutoka nchi ya Kenya wanaotaka kuingia pale Tanzania kuwasaidia Watanzania kuandamana kupitia mpaka wa Namanga na pale Bosnia. So ukumbuke hapa awali Watanzania walikuwa sana wakishangaa how wananchi wa Kenya wanaingia street kuandamana. Sasa hivi wananchi wa Tanzania wamejamu. Hii ni sauti za Wakenya ambapo washaingia ndani ya Tanzania kuwasaidia Watanzania kuandamana.
Ongeza ndugu zetu wa Kenya wanatusaidia hapa bwana. Yenyewe tuko na familia ya Kenya hapo, ni msaada wa kuua huyu mbwa. Haturudi nyuma, leo ni leo.
Ameamua iwe mbaya iwe mbaya.
So hii ni sauti ya wananchi wa Tanzania wanaodai kwa Wakenya washaingia kuwasaidia kuandamana, lakini amiri mkuu wa jeshi ameweza kuita waandamanaji nchini nchi ya Tanzania kuwa ni materrorist, kuwa wanachokifanya ni uhalifu na kuharibu mali za wananchi na mali za serikali. So mpenzi mtazamaji, ni hayo, nikushukuru kwamba umekuwa nasi mwanzo mpaka mwisho. Kwa habari zaidi tutakujulisha. Nikukumbushe kuona kama unaweza kufinya subscribe na kubonyeza alama ya kengele ili uweze kupokea habari zetu za kila wakati. Olivisoro7 Media TV tunawapenda.